Kwa sababu hawa vijana walikuwa kwa pool, walikuwa wametulia vile kila mtu ameona dunia mzima. Alafu tunaona maaskari walipoingia wakaanza kuwaamrisha walale chini, alafu wakaanza kuwapiga. So swali ni kwamba hata ile vyombo alitumia kwa kudhulumu hawa vijana kama fimbo, si ile fimbo zenye zinaidhinishwa kutumika na idara ya polisi.
Nani amesimamia? Nani amesimamia?
Unafanya nini hapa? Utawahi rudi hapa.
Hii ni matangazo mnapatikana huku. Matangazo mnapatikana huku. Ni matangazo mnafanya nini? Ni biashara gani mnafanya hii masaa?
Wewe twende.
Biashara gani mnafanya hii masaa?
Nani huyu? Tunawakujia.
Nani huyu anainua kichwa huyu?
Anainua kichwa wapi? Kichwa chini. Wewe mama, kichwa
Umewatoza.
Hii mtakuwa mnaionea sasa tupavu nyinyi. Tunawakujia saa hii. Jaribu usimame. Jaribu usimame hapo.
Mubun mlango, mubun mlango,
Tusubirie IPOA iwapo atachukulia. Mimi general, mimi naona tufike pale kwa DCI. Sisi wenyewe wanasemaje? Japo watatuambia pia watazungumza, labda atatuelekeza kwa bwana OCPD na labda bwana kamanda.
So moja kwa moja tuelekeze.
Kuja hivi.
Wakati walienda wakafunika, wakatoka, wakajua CCTV iko, wakaenda hivyo kufunika uso, kutoka ndani wakaenda chini.
Kaleni kale amenyo latun kenyoru OCPD ng'ung. Kakonyo OCPD ake kole komanda.
Venye nilitoa ID, mmoja wao akaniambia simama, nitoa ID kwa mfuko.
Ananitaroro. Tumaliza kwa bwana. Tuko
Alafu baada ya
Yule bwana, twende hivi. Twende huko tuulize wakiendelea na statement. Si hao endelee tu kuandika tukichukua bwana tafadhali wasaidieni eh? Kila mmoja aandike ni mambo yake.
Kila mtu aandike.
Kila mtu aandike statement yake sasa mtasaidiwa na hawa maafisa wawili.
Wacha tuende kwa OCPD na county commander watueleze nini kilifanyika, sawa? So muendelee hapo kwenye line pale. Okay. Hawa ni vijana ambao wanapigwa hawa. Wako hapa wakiandikisha taarifa. Picha za moja kwa moja hapo ukitazama hapa.
Kwa ngapi? Pesa ngapi?
Na hata wengine kuchukuliwa pesa zao wanasema hivyo.
Pesa ngapi? Pesa.
Kuja.
County commander
Migo. Kwa hivyo tunasaka iwapo nitakuonyesha picha hii ama gari hili ni la Police Commander Nandi.
Jua ni
Police Commander Nandi ashafika hapa. Asante sana bwana kamanda ya polisi Nandi kufika hapa. Tutakuwa na maswali mazito sana kabisa kwako ya kuweza kuyajibiwa kwa njia spesheli kabisa, tujue mbivu na mbichi hapa. Kwa hivyo iwapo tu nitakutaarifu ni kwamba kuna mkutano unaendelea katika afisi hii unaiona hapa. Hii ni afisi ya kamanda wa polisi katika Nandi East. Tunazungumzia Sub County Police Command Nandi East. Yaani hii ni ofisi ya OCPD. Kwa hivyo hapa ndani ambao unaona hapo kuna mkutano unaendelea kati ya OCPD, naibu OCS na kamanda wa polisi kaunti ya Nandi na vile vile maafisa wengine wa usalama katika kaunti hii ya Nandi. Kumbuka mambo haya si mambo ya kuchezewa, ni jambo ambalo limekwenda kabisa kwa kasi kama mwendo wa jangwani ama msimu wa kiangazi. Kwa hivyo tutasubiria tuambie mawili matatu.
sijui kama tufike kwake.
Wako mkutano wa kisiri, naomba tu tusiingie pale kwa sasa, maanake ni kama wako na mkutano wa faragha.
Wamekuarifu
Kwa hivyo tutasubiria wakimaliza watakuja hapa nje alikosimama wa nani, alikosimama aliyekuwa mwakilishi ward ya Nandi Hills Bwana Samuel Sawe na wakili Kisorio.
aliyekuwa mwakilishi wa
Shukrani sana Bwana Kisorio. Amesema naye mwendo asubuhi akiwa Nakuru.
na ameweza kufika hapa
Akaniambia Bwana Gwiji nitafika hapa moja kwa moja. Kwa hivyo ni jambo la kwa hivyo ni jambo la tunafuatilia taarifa hii kwamba tutaangalia kwamba watasemaje maafisa wetu wa usalama hapa katika eneo hili. Ni taarifa ambayo tumefuatilia mwendo wa saa tangia jana. Nilipokea taarifa hii mwendo wa saa 3 usiku. Baada ya kutazama video hii nikaona kidogo inasumbua sana. Kwa hivyo tumesimama hapa kuuliza maswali, kuuliza majibu ambayo mengi yanahitajika kusema na kuweza kuyajibiwa na maafisa wetu wa polisi hapa Nandi, maafisa wetu wa usalama hapa. Yupo mtetezi wa haki za kibinadamu na angalia ashafika hapa. Mtetezi wa haki za kibinadamu hapa. Karibu sana. Tuko live kwa Gwiji Isaya moja kwa moja hapa. Amefika hapa mtetezi wa haki za kibinadamu. Labda umefika hapa kwa kesi hii ama pia umefika hapa kwa kesi nyingine labda. Tuongea kidogo tusikie. Tuko live eh?
Kwa majina ni Shadrack Tarno, mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali Nandi. Tumefika hapa kwa sababu ya hii ripoti ambayo tumepata kwa kudhulumiwa kwa vijana wenye walikuwa kwa pool. Na jambo la kushangaza ni kwamba vile tulio
Kidogo tu nikukatize. Nataka tu tukeuge hivi ndio wanahabari wakwende pale kuchukua live. Ndio tushike kituo hiki chenyewe. Ukizungumza pia tunaangalia background ya station kwamba tuko hapa. Kwa hivyo wewe ni Tarno ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Mumefika hapa kutetea haki za vijana hawa.
Kang'ata.
Unasemaje kwa hili?
Wakili. Kabusi wakili.
kitu ya kwanza ni mshangao
Kwa
kwa sababu haijachukua muda kwa eneo hili ya Nandi Hills na Tinderet. Tumekuwa na mkasa ingine kwamba kuna vijana upande wa Kimwani waliuawa juu ya mambo ya mashamba, na sisi tunaona kwamba hao vijana waliuawa kiholela. Alafu si muda tumepata mkasa ingine ambao sisi kama watetezi wa haki za binadamu
Endelea, endelea kaka.
Kulingana na yaliyojiri, tunaona kwamba ni kwanza ni aibu. Ya pili tunashangaa kwa nini maofisa wahusika, najua sio maofisa wote wahusika walifanya kitendo hicho, kwa sababu hawa vijana walikuwa kwa pool, walikuwa wametulia vile kila mtu ameona dunia mzima. Alafu tunaona maaskari walipoingia wakaanza kuwaamrisha walale chini, alafu wakaanza kuwapiga. So swali ni kwamba hata ile vyombo alitumia kwa kudhulumu hawa vijana kama fimbo, si ile fimbo zenye zinaidhinishwa kutumika na idara ya polisi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, tunashangaa ni nani aliwatuma, kwa sababu ile nguvu walitumia kupita kiasi, kuna ishara ya kuonyesha kwamba huenda walitumwa na firm instructions ya kutenda kitendo hicho, kwa sababu ofisa mwenye alitrainiwa na mwenye ako na nidhamu na mwenye anajua kazi yake hawezi tumia nguvu kama hiyo, kwa sababu kwanza hao vijana walikuwa wametii amri ya kulala chini. Ya pili, walikuwa kwa enclosure ambayo kama ningekuwa askari ni kuita tu gari kama walikuwa na makosa na kuwaweka kwa hiyo gari moja kwa moja. Hakuna dalili za hao vijana kuonyesha kwamba walikuwa hostile. Hakuna dalili ya kuonyesha hao vijana walikuwa hawakutii amri, kwa sababu hii mambo ni ya kufedhehesha sana.
Sasa angalia hapa Bwana Tarno, wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu umefika hapa pamoja na viongozi wengineo, kuna mawakili wamefika hapa, vyombo vya habari karibu vyote Nandi vipo hapa.
Yes.
Nini kitafuata baadaye baada ya matukio kama haya? Manake ni kama taifa la Kenya, baadhi ya hatulaumu polisi wote, wapo polisi ambao wanafanya kazi vyema sana katika sekta ya usalama, lakini hapa ni wachache ambao wamekaidi amri kisheria. Katiba ya mwaka 2010 kinaeleza bayana wazi wazi namna ya kuweza kushughulikia yule mshukio katika matukio mbalimbali. Nini kitafuata baada ya hapa? Nini kama watetezi haki za kibinadamu, baada ya vijana kuandikisha taarifa hapa, nini kitafuata?
Kitu ya kwanza ni kwamba tunataka hatua ichukuliwe kwanza na OCS kama hakuhusika. Tunataka kuona hatua imechukuliwa, hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, tunataka county commander achukue hatua kulingana na sheria na achunguze na angalie vizuri ni nini haswa ilichangia hawa maafisa wa polisi kutokuwa na nidhamu na kufanya kitendo kama hicho ambayo inafedhesha idara ya polisi nchi mzima, hata presidency na waziri wa usalama. Ya pili, tungetaka IPOA tuhakikishe kwamba imechukua hatua ambayo itaonekana ili raia watosheke, kwa sababu tunajua pia IPOA walikuweko wakati wa kuuawa vijana kule Kimwani.
Naam.
Ninasema kwamba tunasikitika sana kwa sababu hii region especially Tinderet na Nandi kuna utepetevu kwa upande wa polisi na kukosa nidhamu kwa upande wa polisi. Ya tatu ambayo hatutaki kungojea ni kwamba tungependa, kwa sababu hakuna kunegotiate hapo, tungependa maaskari wahusika wasimamishwe kazi mara moja na Inspector General wa Police.
Na IG
Na ni jambo la kuaibisha, tumekuwa na Inspector General wa Police na Deputy Inspector General wa Police hapa Nandi, alafu kitendo hiki kimetokelezea muda mfupi, ni wiki moja IG alikuwa hapa, akaongea na watu wake, mambo ya pombe na mambo ambayo wanastahili jinsi wanastahili kufanya kazi yao ili kuimarisha sura ya polisi. Ya tatu, tunataka Inspector General wa Police achukue personal responsibility na achukue hatua.
Labda angalia
Tungependa pia CS, yes, CS Bwana Murkomen aangalie kitendo hiki, na pia tungetaka viongozi wa Nandi ambao wamekuwa katika mstari wa nyuma endapo wakati ambao janga kama hili inapotokelezea.
Naam.
Unajua jukumu la viongozi wa Nandi kuanzia MCA, governor, senator na hao wengine na wawakilishi wa parliament ambao ni wabunge wamekuwa sana wakishughulika na mambo mengine, ilhali tulikuwa tunatarajia hao wa kwanza wamefika katika kituo hiki wapate kuongea na OCS wajue Kwa nini vijana walidhulumiwa kiasi hicho? Hawakuwa walevi, hawakuwa na fujo, hata kama walikuwa na polisi walikuwa wanafikiria kwamba wamekosea. Kuna legal procedures ambao watashikwa, wataweka kituo cha polisi, alafu mambo yao hiyo process wapelekwe kotini.
Labda nikikuuliza pia tukimalizia mahojiano yetu ya moja kwa moja, wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu, tunazungumzia RTU ambao tunaambiwa kwamba ni tetezi tu, ni madai kwamba anatoka Tinderet, lakini walikuja kufanya msako katika Nandi East, katika kituo kingine hapa, na hiki kituo kinakuwa commanded na OCS. Sasa kuna maswali mtu anajiuliza kwa pale kwamba inakuwaje kwamba kuna operation inafanyika hapa bila wahusika maafisa hapa labda kujulishwa. Ni swali pia ambalo najiuliza, na iwapo ni hivyo, nini yafaa ifanyike? Swali la pili, when are the RDU or RDU redeployed? Ni lini ama ni wakati gani ambao maafisa wa RDU wanapewa na mamlaka labda kushughulikia masuala fulani?
Mambo ya RTU, vile tunajua kuna sheria na kuna kitengo na kuna wakati ambao wanaruhusiwa kuwa deployed. Kuna process. Lakini mambo ya RTU hapa Nandi tumekuwa na shida. Utakuta kwamba hata wakati ule mwingine tulikuwa na changa huko Kimwani, walikuwa wanahusika. Swali ambao tunauliza na hii tunauliza the presidency bila kutapatapa ni kwamba hawa ma RTU wenye wako Tinderet saa zingine wanapenya katika sub county ya Nandi Hills, wana protect interest ya nani? Whose interest are they protecting? Kazi yao ni protect interest na usalama ya raia, ama wanakuwa deployed tu kulinda mali? Ama hiyo ni swali ambayo tungependa kujibiwa, sio na OCS. OCS hahusiki na hiyo, County Commander hahusiki na hiyo. Mwenye tunataka kujua ni hilo jibu lijibiwe na Inspector General wa Police.
Na labda pia bwana Tarno kukusaidia hapo pia, tujue pia labda kuna siasa inachezwa ndani, labda kuchafulia rais serikali yake na maafisa wa polisi ambao wanatumika hapa pembeni kuonekana kwamba hii ni serikali ambayo haifuati sheria.
Yes.
Unajua pia labda kuna siasa inachezwa na labda wanasiasa wengine, na huwezi ukajua hii ni Kenya, taifa la Kenya kumekuwa na visa ambavyo vinafanyika, wanasema state managed. Kwa hivyo hujui kwamba pia ni nani labda anatumia baadhi ya maafisa wa polisi kwenye serikali ya William Ruto pia labda kuchafulia serikali yake. Ni maswali ambayo ni mengi pia na tunasubiria majibu yake. Mwisho kabisa ni kwamba kwa hivyo utasaidia labda kufika kotini kusimama na vijana, labda kusaka kesi iwapo hatua haitaweza kuchukuliwa.
Vile umeniuliza, ningependa kusema bila kusita ni kwamba hiyo mambo tukio ya jana na tukio iliyopita itakuwa na legal and political consequences kwa serikali ya Ruto. Wananchi wanajiuliza, na huenda vile ulivyosema au ulivyouliza, kuna mtu anataka kuchafulia jina
Serikali ya rais.
serikali ya rais ya Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hakuna askari mwenye akili timamu anaweza kufanya kitendo yenye ilifanyika jana. Unajua kuna vitu zingine polisi wanafanya na tunaweza kutetea polisi, na sio polisi wote. Kuna crooks hata katika idara ya polisi, kuna wale ambao wanaelekea mrengo fulani ya kisiasa. Hiyo hatuwezi kukataa, ni utumishi kwa wote, lakini kuna polisi wengine crooks ambao wamesahau kazi yao na sasa ni watumishi kwa wachache. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambao raia wanajiuliza na itakuwa na political consequences, na hiyo sio maoni yangu. Hili jambo na ile ingine ya kuuawa kwa watoto juu ya mambo ya mashamba katika eneo la Tinderet na Nandi Hills, wanasiasa wapende wasipende, itakuwa na political consequences tunapoenda 2027, haswa hii ya sasa.
Labda pia tukimalizia, wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu Bwana Tarno, umezungumza na IPOA ambao ni kitengo ambacho kinachunguza visa kama hivi katika vitengo vya polisi, labda umewasiliana nao na wamesemaje?
Yes. Yes. Siku ya leo tumepitia kwa county commissioner, tuko na procedure. Tumepitia kwa county commissioner, nimekuwa kwa ofisi ya county commander, nikapata ameenda kwa mkutano fulani, na kutoka hapa Tumewasiliana na IPOA kwa simu na kuna raia wengi ambao wamewasiliana na raia kwa simu.
Naam.
Kuna viongozi wenye nia njema kutoka Nandi wamewasiliana na IPOA kwa simu, lakini sisi binafsi tuko na jukumu letu kueleza wale mashirika ya kutetea haki za binadamu za county level na wale wa national level vile tulivyofanya wakati wa ile mkasa wa Kimwani.
Naam.
Kwa hivyo tutachukua hatua, na kwanza tunataka kuhakikisha kwamba hatua imechukuliwa leo, kwa sababu hiyo picha na hiyo video si kitu ya kungojea kesho na OCS, si kitu ya kungojea kesho na county commander, si kitu ya kungojea kesho na IG, si kitu ya kungojea kesho na Waziri Murkomen, na si kitu ya kuongojea kesho tena hata na Rais wa Jamhuri ya Kenya. It is unacceptable.
Kwa hivyo ni kama unasema tunasubiria Kwa ufupi kauli yako iwapo nitanukuu ni kwamba tunasubiria tangazo rasmi kutoka kwa waziri wa usalama.
It is yes.
Ndio hiyo ndio.
Unatwika jukumu hili waziri wa usalama?
Tunataka kusikia sauti kutoka kwa waziri. Tunataka kusikia sauti kutoka kwa county commander kwa sababu tunakaa naye hapa. Tunataka kusikia sauti kutoka kwa OCS kwa sababu na Inspector General wa Police.
Naam.
Tunataka kusikia sauti kutoka kwa viongozi wetu wenye tuliwachagua kulinda kutetea raia na kulinda usalama wa raia. Si kitu ya kungojeana, ni kitu ambayo inaaibisha idara ya polisi na inanyanyasa watu wa Nandi, na ni kitu ambayo iko na public interest katika Nandi mzima.
Naam, shukrani sana.
Yes, yes,
Utasubiria kidogo hapa afisini, wakimaliza bwana komanda, naambiwa shafika hapa pamoja na bwana OCPD, tupo pia na bwana Sibu, bwana Letini kwa hapa na maafisa wengineo, kisha mtataarifu vyombo vya habari.
yes, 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 yes.
Wamefika hapa wanahabari kwa wingi, tutasikiliza pia vyombo hivyo vya habari matangazo ama maswali ambayo atakuwa wakiuliza moja kwa moja. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo bado unatazama taarifa hii, ni kwamba tangia mwendo wa saa 4 ama saa 3 asubuhi tumekuwa tumekita kambi.
Asante.
Hata Tarno angenipa maji hayo nianywe, manake sijala sijanywa, nafuatilia tu taarifa hii.
Yeah, it is a news.
Asante sana kwa maji haya ya kusaidia koo kidogo, ili tuwapashe ni yapi yanajiri hapa.
A news. Yes, sir.
Watatubrief hapa nje hapa hapa tu na press ndaye. Kwa hivyo wanasema kwamba tungali tumekita kambi katika kituo cha polisi cha Nandi Hills, na vijana ni wengi hapa wamefika, wanafuatilia haki zao. Siku ya leo mahali hapa wamefika hapa viongozi mbalimbali. Kuna kanda ya video imekwenda viral, imeweza kusambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao, na vijana wakionekana hapa wakipigwa kwenye pool moja hapa. Tulia tu hapo hapo na tutauliza majibu hapa. Tunashukuru sana bwana OCPD wa eneo hili, maanake amerespond kwa haraka sana. Alikuwa mkutano Kirita na amefika. Bwana Jeremiah Leraiwala amepita hapa, ameingia ndani kama mrefu, atakuwa akitujibu mawili matatu hapa. Mbona vijana akadhulumiwa akapigwa, mbona angeshikwa na kuwepo hapa? Ameuliza maswali bwana Tarno. Ni maswali mengi sana pia tunauliza kama vyombo vya habari. Kwa hivyo tunasubiria hapa ofisini dakika karibu 10 hivi watakuwa wakitueleza. Yupo bwana Kisorio ambaye ni wakili, amekuwa kaunti ya Nakuru, nimesema naye mwendo asubuhi, alikuwa anakwenda mazishi eneo la Kapkemoi. Nikamwambia itabidi ukatise masuala ya mazishi ufike hapa, maanake vijana wanalilia haki yao. Shukrani sana bwana wakili Kisorio kwa kuitikia wito huu, na amesaidia vijana hawa kuandikisha taarifa na madai ambayo yaliweza kufanyika hapa. Bwana Samuel Sawe ni kiongozi MCA. Wapo watakaribia hapa nionyeshe picha zao za moja kwa moja tu. Viongozi ambao wamefika hapa, Jenerali Kapteni na wengi ambao wamefika hapa. Yupo bwana wakili Kisorio ameweza kufika hapa, sogea tu hapa. Tuko live hapa moja kwa moja. Ameweza kufika mwendo asubuhi.
Yani kidogo mi arangani live.
Huyu ni wakili Kisorio kutoka kaunti ya Nakuru hadi sasa amesaidia vijana hapa kuandikisha taarifa. Shukrani sana bwana Kisorio, maanake umeitikia wito wa Gwija Isaya ili kusaidiana pamoja katika masuala haya ya kusaka haki ya vijana hawa. Yuko bwana Sawe ambaye ni kiongozi, alikuwa MCA Nandi pia amefika hapa, amesema ajala laje, lakini kitambi pia ni kama inaonyesha ukweli.
Mi orit. Tomo.
Asante sana rafiki yangu Jenerali ambao tumefuatia taarifa hii tangia mwendo asubuhi.
Apirchini sini alenchi biik ole pakistoi
Shukrani kwa vyombo vya habari wote vyote ambavyo vimefika hapa. Kila mmoja anafuatilia taarifa hii.
en Nairobi.
Nimeangalia wanahabari kutoka kituo cha Citizen, kituo cha T47, kituo cha Chris TV iko hapa. Wapo hapa wakifuatilia taarifa hii. Shukrani sana. Wamekuwa wakinipigia simu, hata tulikuwa live hatungechukua simu hizo, manake hii ni taarifa ya kila mmoja, interest public. Songa hapo, bwana Tarno amefika hapa, mtetezi wa haki za kibinadamu.
Bwana Tarno yuko hapa, yuko Bwana Kosut kutoka Standard Media amefika hapa. Ni taarifa ambayo kila mmoja anafuatilia, maanake taifa la Kenya 2010 Constitution ilipuuzilia mbali kama jogoo na mpini yake mateso kwa Wakenya kama yale ambayo tuliyashuhudia katika Nandi Sacco tarehe 10 mwezi huu. Kutakuwa na mkutano mwendo wa saa 8. Mmesikiliza kuna mkutano Nandi mwendo wa saa 8 wananchi wameweza kuitisha hapa. Tutasikia pia wananchi wanasema vipi. Labda bwana wakili, baada ya hapa wameandikisha taarifa, tutasubiria pia kauli kutoka kwa viongozi wetu. Bwana Komanda amefika hapa na bwana CBD. Nini kitafuata?
Jambo ambalo litafuata kwanza bado tunazidi kugemea kitendo hili, maanake kila moja anazidi kuulizia nini imefanyika, maanake sisi wakaji wa Nandi Hills tumezoea kwa muda mrefu sana mambo ya amani, hatujashuhudia mambo kama haya. So la kwanza kitu tumefanya hapa na tunashukuru tena hii station, maanake wame na jiji tena kwa kutuelekeza hapa, but tumekuja wamewasilisha taarifa, wanazidi kuandikisha taarifa tena, maanake ni wengi. Nimeona vijana kama 9, 12, nafikiri watafika 20, maanake walikuwa kwa pool, wengine walikuwa wanatembea wakifunga kazi. So ni vijana nafikiri wakitokezea wote watafika 25 ama 30 namna hiyo. So kwa taratibu ukimaliza kuandika statement, maanake inafuata mkondo wa sheria, na jambo la kwanza tulikuwa tunataka kufuatilia, la kwanza la muhimu ni kutimiza amani na kufuatilia mkondo wa sheria. Ndio maanake tukakuja hapa, wamerecord statement, wanazidi kurekod tena na DCI, alafu kutoka hapo tunaamini tena vitengo zingine kama IPOA ambao wako independent units watazidi tena kufuatilia na hilo, maanake jambo la kuhuzunisha, jambo la kusikitisha kuangalia haya mambo. So wakimalizia hapo, ukimalizia kurecord statement, tunatarajia tena IPOA watokezee tena wachukue statement, na tunazidi kuomba vijana ama mtu yoyote yule mwenye alipatwa na hiyo kitendo hiyo tarehe 10 watokezee, maanake mambo kama haya lazima ikemewe, mambo kama haya lazima isitishwe, mambo kama haya lazima hii ni sheria, hii ni ile ambayo inaitwa impunity. Maanake hivi kesho yake watatumia bunduki. Na tunashukuru vijana, maanake wengi unaona kwa hiyo kadi tumeiona, wengi waliambiwa lala chini wakalala, maanake hata wangeulizia hapo
Hivyo Mr. Speaker, kitu ilifanyika pale imetuchanua. Next time sasa wanakuja Jacaranda, wakuje warushe mawe.